Nani, umetokea wapi na ulikuwa na shida gani wakati umefika hapa kwenye ibada siku ya leo?
Mimi naitwa Kagemuro Kazinja, nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo yaliyonichukua muda wa miaka 15 naumwa.
Miaka 15.
Ndio.
Umetokea sehemu gani?
Nimetokea Mipango.
Mipango. Sawa, ulisikia wapi habari za Nabii Linus Tesha?
Nilisikia kwenye redio mnatoa ushuhuda, pengine mnatoa matangazo, mnaelezea jinsi mnavyoponyesha, na mimi hiyo hali ikawa imenigusa, ndio maana nimekuja hapa.
Hebu tuambie ulipofika ulikuwa na hali gani na baada ya kuombewa nini kimetokea?
Nilikuwa najisikia mwili mzima una vitu vinanichoma, kiuno, mgongo, tumbo na sehemu zingine hazielezeki, maana mwili mzima ulikuwa unauma. Lakini kwa sasa hivi nilivyoombewa, namshukuru Mungu, najisikia vizuri, alafu na nguvu zimenijia tokea Mungu, tofauti na pale mwanzoni.
Aha, kwa hiyo sasa hivi unajisikia nguvu.
Ndio.
Maana niliona nabii anakuombea ukadondoka chini. Ulisikia nini wakati anakuombea?
Nilistukia tu imeshadondoka, nilikuwa sijielewi.
Ah. Labda ulimpa nabii fedha ili akuombee au ilikuwaje?
Hapana.
Ni bure kabisa.
Aliniombea bure.
Kwa hiyo miaka 15 mwili wako umekuwa ni mzito.
Ni mzito, unazidi kunyong'onyea, unaisha, nakula lakini hakuna kinachoongezeka mwilini.
Aha, kwa hiyo kwenye semina hii ya maongezeko Mungu atakuongezea afya.
Amen.
Kwa hiyo unawaambia nini wasikilizaji ambao wanakusikiliza na wanaumwa na wengine wamesikia habari za maombi lakini bado hawajaamini, unawaambia nini?
Mimi nawashauri waamini, watoe imani ile imani potofu, wazidi kuamini maombi na waje kwenye maombi, watapona na watafanikiwa.
Hebu tuambie unamwambia nini Bwana Yesu?
Bwana Yesu mimi namshukuru sana na ninamwambia azidi kutuponyesha na kutupigania.
Amen, amen. Usimwache Bwana Yesu.
Amen.
Endelea kumtegemea na kumtumikia.
Amen.
Amen.
Asante.